Tangu kampeni ya kuwasajili wapiga kura milioni 6.1 kuanza wiki mbili zilizopita, kila mwanasiasa amekuwa akijitahidi kujitafutia waungaji mkono. Mirengo miwili mikuu ya kisiasa ikitumia nafasi hiyo kuzidisha idadi ya kura za wafuasi katika kampeni ambazo zimesheheni cheche za maneno kila upande ukiharibia mwingine sifa. Naibu Rais William Ruto akiwa eneo la Nyamira kuwarai wenyeji kuunga chama cha Jubilee mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
Mtu hana kura ni bure, nafikiri ni bure kabisa. Ama namna gani jameni? Tushakubaliana mtachukua kura na hii serikali tutaunda pamoja. Sasa nimwambie rais akikuja hapa next week, niambie watu wa Nyamira wamesema tutatembea pamoja. Eh? Jubilee. Ya Jubilee. Hebu nione yale ya Jubilee nione.
Lakini upande wa upinzani haukubaliani na Ruto. Kinara mwenza wa CORD ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula aliandamana na wenzake Seneta Boni Khalwale na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa katika kampeni ya kuwahamasisha wenyeji wa eneo la Malava katika kaunti ya Kakamega, lao likiwa kuikosoa serikali.
Nikisema Uhuru ameshindwa kutoa ufisadi, hiyo ni hate speech, hiyo ni ukweli. Nikisema Uhuru ameshindwa kulipa madaktari, hiyo ni ukweli. Nikisema wameiba pesa kwa Standard Gauge Railway, hiyo ni ukweli.
Hii pesa yote Uhuru na Ruto na Jubilee wamejenga nayo reli, wamejenga barabara, wameweka vifaa hospitali including hapa Nyamira. Wakati wao walikuwa wanaendesha serikali, akiwa prime minister, huyu akiwa vice president na ule mwingine waziri, hiyo pesa yote ilikuwa inakuliwa na nani?
Idadi ya wapiga kura wapya imesalia kuwa ya chini ikilinganishwa na lengo la tume ya IEBC katika maeneo kadhaa nchini. Mwishoni mwa wiki iliyopita, kaunti ya Kakamega ilikuwa imesajili wapiga kura takriban 25,000 kinyume na lengo la kila wiki la wapiga kura 65,000. IEBC inalenga kuandikisha wapiga kura 279,000 kufikia Februari 14 katika kaunti hiyo.
Huu ndio mwaka wa kufuta President Uhuru kazi. Uhuru must go.
Katika kaunti ya Nyamira, wapiga kura wapya 91,000 wanalengwa na IEBC. Mwishoni mwa juma la kwanza ni wapiga kura 7,500 pekee waliokuwa wamejisajilisha, ikiwa thuluthi moja pekee ya wanaolengwa kila wiki. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.